Ushoga hii ni roho ambayo tunatakiwa tusimame na kuipinga katika jina la Yesu Kristo. Leo hii tunasikia kuna taarifa mbalimbali. Tunasikia kuna watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile, na watu wa karibu kabisa ndio wanafanya hivyo vitu. Unashangaa mtoto mdogo kuanzia anakuwa anaingiliwa na watu wazima kinyume na maumbile, mpaka baadaye unakuja kuona madhara amempata mtoto ni tayari imeshafikia, tunasema tatizo limeshakuwa chronic, kwa sababu watoto wamekosa sehemu ya kuzungumza. Na unakuta wanafanywa na watu wa karibu, lakini wamekosa sehemu ya kuzungumza. Atazungumza kwa nani? Na anafanywa na mtu wa mambo anafanywa na mtu wa karibu kabisa. Unashangaa baadaye yule mtoto ana kisaikolojia anakuwa ameathiriwa. Mpaka unashangaa kuna mtu amekuwa shoga ni chronic kabisa, lakini chanzo ukianza kuangalia ni kwenye malezi. Wazazi wengi na walezi wengi wamekuwa wako bize, wengine wamesahau kuwalea, wamekosa hata muda kukaa na watoto kuwajulia maendeleo yakoje. Unashangaa mtoto anafanyiwa vitu hivyo vya anaingiliwa kinyume na maumbile na anakosa mtu wa kumwambia kwa sababu wazazi wako bize. Akifika anamfokea mtoto, hajui mtoto anapitia kitu gani, hajui situation gani anapitia mtoto wake. Unashangaa anamfokea kabisa, kumbe mtoto tayari ameshaharibikiwa muda, lakini yule mtoto hana sehemu ya kusema. Atasema kwa nani? Unakuta mzazi hana muda na yeye. Unakuta mzazi kwanza ni mkali. Unashangaa mtoto anafanyiwa vitu vya kikatili, anaingiliwa kinyume na maumbile, lakini hana sehemu ya kusema na anatishiwa kabisa, anatishiwa, ukisema nitakufanyia jambo hili. Ule ulezi ambao leo hii tungetakiwa kusimama kwenye nafasi zetu, wazazi hawajasimama kwenye nafasi zao. Unashangaa mzazi yuko bize kutafuta hela, anakuambia niko bize na hela, natafuta hela. Anasahau na kwamba yule mtoto ambao akiweka muda kwake, yule mtoto baadaye atakuja kufanyika kuwa msaada kwake. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 6 imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Neno la Mungu lasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mlee, maana ya kulea it means you spend a time with the children. Maana yake unapata muda wa kutosha na watoto. Huwezi kusema unalea afu huna muda na kile kitu. Jambo lolote ile ukisema na hili jambo nalea, maana yake una muda nalo. Neno la Mungu lasema Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto, mlee mtoto. Kulea maana yake kuna muda, maana yake unawekeza muda wa kutosha na mtoto. Mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Watu wengi hawa wanasema mimi ni mzazi namlea huyu mtoto, lakini hana muda. Kama haujaweka muda wa kutosha kwa mtoto, wewe umlee mtoto. Ndio maana leo tunashangaa tunapata jamii ambayo watoto wengi wameharibikiwa, tayari wameshaharibiwa. Unashangaa mtoto wa kiume kaingiliwa kinyume na maumbile, kashaharibikiwa. Mwingine mpaka anakuja kuona matokeo, unashangaa mtoto yaani kinyesi kinatoka tu. Unajua kuanza kushtuka, kumbe tayari tatizo, yani tayari alishaanziwa amefanywa vitu vya ajabu vya kutosha kabisa. Wazazi wanasema wana muda, wanajifanya mko busy. Nataka nizungumze na wazazi. Wazazi mnasema mko busy sana kutafuta hela, mnasahau muda, kuwekeza muda kwa watoto wenu. Mnajua ni mangapi watoto wenu wanaipitia wanapokuwa mashuleni. Unashangaa kuna wengine kabisa, unakuta wengine ni shule za boarding, mwingine unakuta labda una mtu unayemtrust, unamwamini, anamchukua mtoto anampeleka shule na usafiri, anamrudisha, lakini kumbe yule yule mtu anamfanyia vitu vya ajabu mtoto wako hujui. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika jamii. Kwa sababu ya wazazi kutokuweka muda kwa watoto. Unashangaa mzazi anaweka muda kwenye kutafuta hela, anasahau kana kwamba anatakiwa aweke muda kwa mtoto wake. Anasahau kabisa anatakiwa aweke muda wa kutosha kujua maendeleo yake kwa mtoto wake, kujua ni vitu vingapi anapitana na anakutana navyo, ni vitu vingapi ambavyo ni changamoto kwa mtoto wake na namna ya kumsaidia. Unashangaa mtu akwambia I'm busy with money, natafuta hela, niko busy kutafuta hela, anamwacha mtoto. Unashangaa baadaye mtoto anaharibikiwa. Leo hii tunakuja kuanza kushangaa kuna ushoga unavuma, lakini the source, wale watu walikosa misingi mizuri kutoka kwa wazazi. Wazazi hawajawatengenezea watoto mazingira ambayo anaweza kajielezea vitu ambavyo anakutana navyo. Unashangaa mzazi kwanza akirudi ni mkali, anamfokea mtoto, anampiga, yani hampi nafasi ya kumsikiliza mtoto. Hiko ni chanzo mojawapo pia cha ushoga. Leo unakuja kuona ndoa za jinsia moja na watu wanakuwa kwa confidence kabisa kuingia kufanya hivyo vitu, lakini kumbe misingi kuja kuangalia, ukianza kufuatilia background za watu pia ni misingi ambayo walitoka kwa wazazi wao.
Manake wazazi walikuwa hawapati muda wa kukaa na watoto wao, hawapati muda wa kuexpress, kusikiliza expression za watoto wao, feelings za watoto wao, ni vitu gani wanakutana navyo. Mzazi hapati muda, anamwachia dada wa kazi. Akirudi, umeshatoka shule ndio, haya umekula ndio, anaona ameshamaliza majukumu yake. Kumpeleka mtoto shule sio tatizo. Je, unapata muda, unaspendi muda kwa mtoto wako kiasi gani? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Maana ya kulea maana yake ni kuinvest muda wa kutosha kwa mtoto. How do you invest your time to your children? Unawekezaje muda wako, unautumiaje muda wako kwa watoto wako? Unawekeza muda mwingi kwenye kutafuta hela, unaacha watoto ambao baadaye mtoto akishaharibikiwa, yule yule mtoto ambao unamuona leo haumjali, yule yule anaweza kaja akafanyika msaada wakati wewe huna kitu. Imagine huyu mtoto ambao unamwacha anafanywa vitu kama hivyo, anaingiliwa kinyume na maumbile. Imagine unatengeneza uzao gani? Unadhani yule mtoto atakuja kusaidia? Ndio unashangaa leo wimbi la ushoga limeenea, kwa sababu pia ukianza kufuatia baadhi ya sababu moja hapo ambazo zinafanya pia watu wanaingia huko, tayari alikosa malezi wakati anapokuwa mdogo. Lakini jambo lingine, unakuta watu wako kwenye ndoa, labda anaishi, ameolewa, wale ilitokea labda mambo mbalimbali, akawa ameachana, akawa yule labda mwanamke anaishi na mwanaume mwingine. Tunasema labda baba mlezi au baba wa kambo kwa lugha ambayo anaitumia inatumika. Unashangaa yule baba wa kambo anamuingilia mtoto wako, afu anamwambia bwana aisee, ole wako useme, ukisema nitakuua. Yule mtoto asemi. Unashangaa katoka na nywea tu, hakana uhuru, ajisikii ule uhuru wa mtoto, uoni ile furaha ya mtoto. Alafu baadaye unakuja kugundua, unakuta mzazi anagundua na kwamba anayefanya hivyo ni mume wake. Alafu anaanza kuogopa, anaanza kumfichia. Unaficha aibu, unaua kizazi. Unaanza kumchekea, usiwaambie watu wengine huyu ni baba yako pia, tutakosa matumizi. Yaani unaharibu hatima ya mtu, destination ya mtoto kwa sababu ya mtu mmoja. Wazazi ni lazima kusimama kwenye nafasi zenu. Wekeza muda wa kutosha kwa mtoto wako. Usiwekeze muda wa kutosha kwenye fedha ukamsahau mtoto. Lazima uhakikishe pia unawekeza muda wa kutosha. Spend a lot of time with the children. Wekeza muda wa kutosha. Useme unatafuta hela. Hela zipo. Lakini pia hii ni generation. Kuna siku utaishiwa nguvu, kuna siku utazeeka, kuna siku utakwama. Huyu mtoto ambaye umewekeza muda wa kutosha kumfundisha right way, kumfundisha njia sahihi za kuifuata, atakusaidia. Leo watu wanalalamika, wazazi, huyu mtoto anijali. Hukuwekeza muda wa kutosha. Biblia inasema Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maanake mlee mtoto katika njia impasayo, maanake unatakiwa upate muda wa kutosha kukaa na mtoto, kumwelekeza njia unatakiwa kupitia ni hii hapa, ukiona hichi hiki sio, yaani huwezi ukasema unamuelekeza mtoto kama hujaweka muda wa kutosha. Lazima uweke muda wa kutosha. Mambo yanaendelea ni ajabu kabisa. Watoto wameharibiwa, wameingiliwa kinyume na maumbile, lakini wazazi hawajui. Baadaye anakuja kuona mtoto ameshakuwa shoga, anashtuka, jamani, sijui, unaanza kulia, unalia nini wakati ukuweka muda wa kutosha kwa mtoto? Ni lazima kuweka muda wa kutosha kwa mtoto ili tuweze kuisaidia jamii zetu, tuweze kuisaidia Tanzania, tuweze kusaidia ulimwengu. Wazazi wote popote pale unaponisikia, mzazi ni lazima uwekeze muda wa kutosha kwa mtoto. Wekeza muda wa kutosha. Watu wanafanyiwa mambo ya ajabu, wanakosa sehemu ya kusema kwa sababu ya malezi, misingi mibovu. Unajua ushangaa mtu ameshakuwa shoga kwa sababu tayari alishaharibiwa. Sasa unashangaa vituo vidogo kabisa, yani vimeanza kuingiliana wenyewe kwa wenyewe wanaingiliana, yani mambo ya ajabu kabisa. Mzazi huwezi jua kwa sababu huna muda wa kutosha kukaa na mtoto wako kumchunguza. Na kama sasa hivi unashangaa mzazi anaweza kapita mtoto mdogo hata kumwogesha mtoto wake anaona anapoteza muda. Anamwachia binti wa kazi amuogeshe mtoto wake. Kwa sababu anaona I'm busy, hebu muogeshe.
Hauna muda hata kumchunguza mtoto wako. Anapotoka shuleni, njoo, imekuwaje, niambie, usinifiche. Just motivate your child. Yaani mtengenezee mazingira ambayo mtoto anaweza kawa huru kuelezea vitu anavyokutana navyo. Kuna wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu lakini wazazi hawasemi. Wazazi wako kimya. Wazazi wamenyamaza. Ni chanzo cha, yani kukosa malezi bora. Ni chanzo mojawapo pia cha ushoga. Kukosa malezi bora kwa watoto. Leo tunaona watu wameingia kwenye ushoga. Vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Vijana ambao tungewategemea wafanye vitu vikubwa. Ila cha kusikitisha na cha kuumiza, watoto wadogo wameshaharibiwa. Unadhani tunatengeneza taifa gani? Unadhani tunatengeneza generation, kizazi gani, kama watoto wadogo wanaingiliwa kinyume na maumbile? Wazazi hawana muda wa kuwafundisha watoto njia sahihi ambazo wanatakiwa kuifuata, ambazo wanatakiwa kuzifuata. Hawana muda. Mtu yuko ametanguliza fedha mbele, kaacha watoto nyuma. Ifikie hatua Tanzania, wazazi wa Tanzania, mzazi yote pale, nchi yote pale unaponisikiliza, ifikie hatua unapata muda wa kutosha wa kukaa na mtoto. Sio kila muda unakasirika tu, mtoto amenani kidogo unampiga, hajakaa kidogo unampiga, hajakaa kidogo unamshindilia ngumi. No. Unaua kizazi chako kabisa, unaua, unapoteza. Unapoteza uzao, unaupoteza. Ni lazima ifikie hatua wazazi, simameni, leni watoto, wapeni muda wa kutosha. Wekeza muda wa kutosha na mtoto wako, mkague, mfuatilie. Marafiki anaocheza nao fuatilie, wanacheza kitu gani. Unashangaa leo mzazi anafika hana muda, anajua wewe mtoto chukua hiyo simu hiyo, angalia mambo yanayoendelea sasa hivi, mtoto anajifunza nini? Unampa tablet, you see that you are busy. Chukua tablet angalia, unampa mtoto anachezea game. Hujui sasa hivi vitu gani vinaendelea kwenye mtandao. Unajivaa huko busy kwanza pesa. Alafu baadaye mtoto anaharibikiwa, unaanza kulia. Kumbe ni jambo ambalo lilianzia kwa sababu kusimama vizuri, kuwekeza muda wa kutosha kwa mtoto wako. Tunaona leo kuna ushoga unaendelea, unashamiri kwa sababu tayari mtu alishaharibikiwa kwenye malezi, alikosa malezi. Wengine wanafanywa na watu wa karibu kabisa, unashangaa ni baba mzazi anamuingilia mtoto wake. Mwingine baba mlezi anamuingilia mtoto wa kiume. Lazima watu kama hawa wachukuliwe hatua. Mzazi unapoona kabisa unashangaa ni mume wako anamfanyia mtoto wako hivyo, usinyamaze. Ukasema yeye nitakosa ila matumizi. Sema. Kwa sababu huyo mtoto unaokoa generation yake, unaokoa kizazi chake. Ila ukisema unyamaze, unaua. Chanzo mojawapo pia cha ushoga ni wazazi kutokusimama kwenye nafasi zao vizuri, kutokuwekeza muda wa kutosha kwa watoto wao. Watoto wanafanyiwa mambo ambayo ni ya ajabu kabisa. Leo ukipata muda kuzungumza na mtoto wako vizuri, atakwambia mambo yanayoendelea, mambo yanayofanywa, atakwambia vitu anavyovifanya. Usimtune unaomba mtoto wako hana akili. Mtoto ana akili. Kwa sababu anakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, watu. It is better to stay with your children, to talk with your children. Ni vizuri, yani ni jambo la muhimu sana wazazi kuzungumza na watoto, kuwakagua. We mzazi hata kumogesha, mogeshe mtoto wako, muulize maswali, mfundishe. Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha. Kitu ambacho unamfundisha mtoto wako leo hawezi akakiacha. Ukimfundisha mtoto katika maadili ya confidence, maadili ya kuzungumza, maadili yanayofaa, yule mtoto hawezi kuacha. Ukamwambia bwana, mtoto wangu sikiliza, listen. Kuna mambo 1 2 3. Mtu akwambia fanya hivi labda nikugeuze kinyume na maumbile, kataa. Mfundishe. Usione aibu kumfundisha kwa sababu ni mambo ambayo yanaendelea. Ni mambo ambayo watu wanakutana navyo kwa sababu amekosa mafundisho. Anafanya kwa sababu hajui. Wengine wanakutana na bodaboda wanafanywa hivyo vitu na madereva, wengine wanafanywa vitu hivyo na ndugu, wengine wanafanywa vitu hivyo na majirani, lakini wanakosa sehemu ya kusema. Nashangaa mtu anapewa zawadi usiseme. Wewe hujui mzazi unasema uko busy, you are busy. Okay?
Baadaye mtoto anaharibikiwa, unaanza kulia. Mpaka imefikia hatua kuna watoto unashangaa mtoto anatembea kinyesi kinavuja. Manake misuli yake kashaharibikiwa, kaharibiwa. It is better to stand up and to pray in Jesus Christ. Ni muhimu kusimama kuomba katika jina la Yesu. Tanzania, tuwekeze muda kwa watoto, muda wa kutosha kwa watoto katika jina la Yesu. Wazazi, Mungu awasaidie kusimama kwenye nafasi zenu katika jina la Yesu Kristo. Jambo hili la ushoga tunalipinga kwa damu ya Yesu Kristo. Naiamsha Tanzania kwa damu ya Yesu. Ninawaamsha wazazi wote wa Tanzania kusimama na kulipinga jambo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.